Kama kweli umefariki, basi nahitaji uweze kulala, pumzika kwa amani dada yangu. Ila kama haujafariki kiundani zaidi, basi uendelea kukaa hapo, endelea.
Zula.
Champo,
Ni mimi. Mlijua nimekufa. Mimi sijafa. Mimi ni mzima, tena ni mzima wa afya. Kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu, hiyo pete ambayo uko nayo humu ndani, na si kingine chochote.
sina pete, na hata kama ningekuwa nayo nisingekupa.
Sara. Sawa, lakini hapa sikuja kwa ubaya, nimekuja kwa wema sana. Labda tuongee kitu kimoja hivi. Nitakupa pesa nyingi sana ambazo zitabadilisha maisha yako wewe na familia yako, lakini zawadi namba 2 nitakuacha uishi na amani endapo utanikabidhi pete yangu na nitaondoka nayo.
Vizuri, umekuja kwa amani, na hata kama hiyo pete ni hazina yako, ni ulisi wako, kwa nini niwe nayo mimi? Ungekuwa nayo mwenyewe. Kama umekuja kwa amani, ondoka kwa amani. Sitaki matatizo na wewe.
Sawa, naondoka kwa sababu hapa si nyumbani kwangu, na hata hii ardhi sio ardhi yangu, ila nitakapobaini kama pete yangu unayo wewe Mbigili, nitakachokifanya mimi.
Kashayeya bwana Kiwigi yule. Na kwenda kujichukulia hela yangu kiulaini, alafu hii safari mjini. Let's go.
Umesikia taarifa za huko msibani?
Taarifa gani?
Maiti imerudi katika hali yake ya kawaida. Hivyo basi nimekuja kufuata rafiki yangu Twende sote huko msibani ili twende tukastiri mwili wa rafiki yetu.
Mimi mwenzako msibani siwezi kwenda. Kwa yale mawazo yaliyotokea pale watu hivi.
Acha hivyo. Yule unajua rafiki yetu katusaidia mambo mengi tu. Leo nakwambia twende msibani, turudi tena kule, hautaki. Kwa nini?
Sorry pale rafiki yetu. Na tulimpenda zaidi. Lakini mambo yenyewe ndio yale pale kwenye msiba, hata ungekupo wewe ungeweza kwenda kweli? Mimi mwenzako siwezi. Mauza kama yale unaona kama pale. Utanisamehe.
Sikiza nikwambie. Watu wote washauri kule msibani. Ibaki mimi na wewe tu. Na ukishangaa sisi ni marafiki wakubwa wa Zuhura. Hem, twende msibani tukastiri mwili wa mwenzetu.
Ila kweli naenda tu, lakini roho yangu mwenzako haitakubaliana na mimi. Roho yangu ipo na wasiwasi, yani na uoga hatari.
Basi sawa, fanya hivyo twende.
Sawa, twende.
Kikweli kabisa mke wangu hakuwa na maradhi aina yoyote ile na wala hakuumwa. Alikuwa ni mzima tu. Na ukizingatia mke wangu mtarajiwa namjua vizuri zaidi. Huwa akiwa na jambo lake lote ile hawezi kunificha, lazima niambie tu kweli, kwa sababu namfahamu mpenzi wangu. Lakini kikweli kabisa leo asubuhi simu imenishtua sana, ambaye amenipigia mama yake, kwa sababu si kawaida kunipigia simu asubuhi hata siku moja, hajawahi. Ikanibidi nitoke haraka niende mpaka nyumbani ili nifahamu kuna nini ambacho kimetokea pale. Baada ya kufika na nikafanya udadisi wangu, ndipo nilipoambiwa kuwa asubuhi alipoamka alienda kibarazani kwa ajili ya kupiga mswaki. Alipofika tu ghafla akadondoka na kufariki hapo hapo. Kikweli na maswali mengi sana katika akili yangu, kwa sababu mke wangu hakuwahi kuniambia anaumwa, hakuwahi kuniambia kwamba tumbo linamsumbua, hakuwahi kuniambia taarifa aina yoyote ile. Sasa imekuwaje mpaka ikawa hivi? Nashindwa kuelewa.
Mimi nimekusikiliza na nimekuelewa kiundani zaidi. Unajua sisi ni watoto wa Kiislamu na kifo ni miongoni mwa ibada. Mtu anapofariki inapaswa uweze kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na inapaswa uweze kumstiri mapema sana. Wakikwambia nani amesema maneno haya, waambie Kundanda, huyo ameshafariki, inabidi tumstiri na taratibu zingine ziendelee. Mtafute shehe tuweze kulimaliza hili jambo. Mjomba, mbona nashindwa kukuelewa? Nashindwa.
Sikiliza, mimi Uduvi, toka nimeanza taaluma hii ya kuchimba makaburi, kilichonitokea leo sijawahi kukiona kwenye macho yangu. Nimeona kwa macho yangu 2 years nimeona. Mpwa wangu amenitokea makaburini.
Sasa unanichanganya, unajua. Mimi mjomba wako Kundanda sijawahi kuiona hii wala sijawahi kuisikia hii.
Ninachokiongea nina kimaanisha, nimetokewa. Mpwa wangu humu ndani hayupo, yupo kule.
Basi inatosha, ngoja nikamtazame ndani.
Sawa.
Mjomba, unajua kuna wakati mimi nikisema unachanganyikiwa, unaweza ukasema na kutusi, lakini la hasha. Mimi nimeingia ndani na mbona nimemkuta dada akiwa akapumzika hapo.
Nisikilize. Nisikilize. Mpwa wangu nilikuwa nampenda tena kwa moyo mmoja, na nimejitolea kuchimba mwenyewe kaburi, lakini kwenye hili mimi siwezi kuelewa na nawa siwezi kuchimba kaburi.
Hapo nakosea mjomba kabisa. Tunaamini mjomba ni mama, na kuna wakati unakuta mjomba ana mapenzi ya dhati sana kuliko mama mzazi aliyemzaa huyo mtoto. Sasa leo unaposema kwamba hautaki kuhusiana na masuala ya kuchimba kaburi, hapana mjomba, Kundanda, unakosea mjomba.
Sawa Kundanda, nimekuelewa.
Sikiliza, ukitaka nikachimbe kaburi, siwezi kwenda peke yangu, nitafutie vijana niende nao.
Sasa swala la kusema nikutafutie vijana, kwa jinsi ambavyo mimi nilivyokuwa Luwatani, ukiuliza kokote kunda ndani nani, unafahamishwa vijana wapo na utaenda nao kuchimba kaburi.
Tena we vijana mashababi wanaweza kuhimili kitu chochote kikitokea.
Sawa, nimekuelewa mjomba.
Kinachokuja kutokea ni aibu kwa upande wangu na kwenu pia, na mimi siko tayari kuona hii aibu inakuja kunipata. Mnatakiwa murudi huko mlipotoka.